Mimi naitwa Mhandisi Shabani Mkwanye, ni mkurugenzi wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA. Kwanza niseme tumefarijika sana leo kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri kuja kuona shughuli zetu tunazozifanya kwenye upande wa uzalishaji. DAWASA kwa ujumla tunalo jukumu la kutoa huduma ya maji safi na salama, lakini vile vile kusimamia usafi wa mazingira kwa jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile mkoa wa Pwani maeneo kadhaa, pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga. Kwa ujumla, kama ambavyo juzi tulikuwa na kikao chetu kikubwa cha wafanyakazi, kwa maana kutathmini utendaji wetu, tumefanikiwa mpaka sasa hivi kutoa huduma kwa wananchi kwa 92% ya eneo letu la ubora. Hapa tulipo tupo kwenye mtambo wa Ruvu Chini. Mtambo huu ni mtambo unaozalisha maji takribani lita milioni 270 kwa siku. Lakini kabla ya hapo mtambo huu ulipanuliwa mwaka 2013. Kabla ya hapo ulikuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 180 kwa siku. Kwa tangia kupanuliwa kwake mpaka leo hii umesaidia kwa kiasi kubwa kupunguza kero kubwa ya maji kwa wananchi wanaoishi maeneo ya kuanzia Bagamoyo mpaka Chuo Kikuu, lakini mpaka Kigamboni na sehemu fulani maji yanafika mpaka Mbagala, Temeke mpaka Mbagala. Tumetoka kwenye mtambo wa Ruvu Juu ambako na kwenyewe vile vile ulifanyiwa upanuzi mwaka 2016 kuongeza kiwango chake kutoka lita 82 milioni kwa siku mpaka kufikia lita milioni 196 kwa siku, ambayo na yenyewe imesaidia kuondoa kwa kiasi kikubwa kero za upatikanaji wa maji kwenye maeneo yote yanayohudumiwa kutokea Mlandizi, Kibaha, Kimara, Kilungule, Tabata, Kinyerezi kwenda mpaka Pugu, Kisarawe, Ukonga na Kikongo. Kwa hiyo tunasema sisi kama DAWASA tunaazimia kuondoa kero ya maji kabisa kwa jiji la Dar es Salaam kufikia mwaka 2023, na tuna mipango mingi ya kufikia kwenye hilo eneo. Tunayo miradi mingi inaendelea sasa hivi katika kila kipande cha jiji hili mpaka Kimbii kwa maana ya Kigamboni, Mkuranga, huko eneo la Ukonga pote miradi hii itakapokamilika, basi tuna uhakika tutakuwa tumefikia azma na tutafikia lengo lile la utekelezaji wa ilani ya chama kinachotawala.
Penda kutembelea mtambo huu mkubwa wa maji, mtambo wa Ruvu Juu, kwa lengo la kuendelea kujiridhisha upatikanaji wa huduma ya maji kuanzia maeneo haya ya hapa Mlandizi, Kibaha mpaka Dar es Salaam. Na mtambo huu ni mtambo unaotegemewa kumaliza tatizo la maji katika jiji kuu la Dar es Salaam. Hivyo nikaona na mimi nije nijiridhishe kwa lengo la kuendelea kumsapoti dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye hafurahishwi kuona wanawake wanaendelea kubeba maji kichwani katika karne hii. Mheshimiwa Rais ameweza kuendelea kuwa sambamba na sisi Wizara ya Maji kuhakikisha maji yanawafikia wananchi wote mijini na vijijini, bombani, yakiwa safi na salama na ya kutosha. Hivyo nimeona mtambo huu namna ambavyo umekuwa mkubwa, ni uwekezaji mkubwa sana. Tunapaswa kuishukuru serikali yetu namna ambavyo imeendelea kuweka mkazo na kuwekeza fedha nyingi kwenye miradi ya maji kama hapa tulipo mtambo wa Ruvu Juu. Hivyo naendelea kuwasihi wananchi waendelee kuwa na subira. Kazi kubwa sana inaendelea kufanyika ndani ya Wizara ya Maji, na tutahakikisha kwa mijini kote maji yapatikane kwa 95% na zaidi. Na kwa kuweza kutumia mradi mkubwa kama huu, tunaona kabisa uwezo tunao kuhakikisha maji yanapatikana kwa wananchi zaidi ya 95% kama ilani ya chama tawala inavyotutaka. Kwa mradi huu ambao ni chanzo cha maji cha Ruvu Chini, kipekee naendelea kupongeza wenzetu wa DAWASA kwa namna ambavyo wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Utendaji wa kazi unajidhihirisha kwa mazingira, namna ambavyo sote tumeyaona. Mazingira kwanza ni masafi, yanaridhisha kuona kwamba wanadamu wana uwezo wa kutumia haya maji yakiwa safi na salama. Lakini vile vile naendelea kusema tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fedha ambazo zinaletwa kupanua miradi hii ya maji Zote zinatoka serikalini. Kwa hiyo tumshukuru Rais kwa kuruhusu hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile kwa mkoa wa Pwani inaendelea kuboreshwa. Na kama tulivyosikia wataalamu wanatuambia kufika mwaka 2023 jiji hili la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani tunatarajia kero ya maji sugu ambayo imekuwa kwa muda mrefu inakwenda kuisha. Maeneo yote ambayo bado hayajafikiwa na maji, tuendelee kuwa na subira. Tulikotoka ni mbali, tunakoelekea ni karibu sana. Muda sio mrefu maeneo yote tutapata maji bombani, na wananchi wote tutaendelea kufurahia hii tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, kwani vyanzo vya maji vina maji mengi ya kutosha. Lakini tunachohangaika sisi serikali ni kuona tunayapa ubora maji haya kwa kuyatibu, lakini vile vile kuyaelekeza kwenye mabomba ili wananchi waache kutembea umbali mrefu sana kufuata kule kwenye mito, kwenye maziwa na kuona kwamba maji sasa yanasogezwa kwenye makazi ya watu. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wananchi namna ambavyo tunaendelea kuongeza bidii ya kuona usambazaji wa maji unaendelea kuboreka, na wao wawe sehemu ya kutunza miundombinu ambayo serikali tunajenga. Lakini vile vile kwa matatizo ambayo yanajitokeza ya dharura kama kukatika kwa umeme au bomba kupasuka, tuendelee kupeana taarifa kadiri ya watumiaji wanavyokosa huduma, na sisi kama wizara kwa kutumia vyanzo vyetu vyote tutaendelea kuja kufika kwa upesi sana kuona kwamba tunarekebisha. Kwa hiyo kufikia mwaka 2025 kadiri tulivyoweza kuahidi tukiwa kama chama tawala, Mheshimiwa Rais alipita akisema kufika mwaka 2025 maeneo yote ya mijini tutaweza kutoa huduma ya maji kwa 95% na zaidi, na maeneo ya pembezoni kwa maana vijijini yatapata 85% na zaidi. Hili tunaliona bayana linakwenda kukamilika. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, ana nia njema, amejieleza vizuri, yeye ni mama maji na anachukizwa kuona mwanamke anabeba ndoo kichwani. Kwa hiyo tumuombee dhamira yake ya kuendelea kutafuta fedha na kuendelea kuwezesha wizara pamoja na hivi vitengo vyake vyote, mikoa yote ina mamlaka za maji, lakini vile vile tuna wenzetu wa RUWASA kuhakikisha tunawawezesha fedha ili miradi yote iweze kutekelezwa ndani ya wakati. Lengo ni kuona kwamba wananchi wa Tanzania sasa kero ya maji inakwenda kubaki kuwa ni historia, na Mama Samia anabaki kuwa shujaa katika hili kama mama maji, lakini mwanamke ambaye ana kiu ya kuona kwamba anawakomboa wanawake wote wasibebe ndoo kichwani, hasa kuchota maji katika umbali mrefu.